Dorcas Gachagua ambaye yeye ni pasta na tuko na Rachel Ruto ambaye ni pasta. Mapasta wawili wanapigana. Sasa tunashindwa kuelewa. Mimi nashangaa, wanasema ukiona ufalme unapigana ufalme kwa ufalme, hiyo inamaanisha nini? Mimi nataka nijiulize, ukiangalia Rachel Ruto, yeye ndo mwenye alikuwa anaombea Ruto akakuja akakuwa president. Ukiangalia Dorcas Ruto, yeye ndo huyo anafaa aombee Rigathi Gachagua. Sasa hii Gachagua kimemramba. Sasa mimi ninauliza, kwani mbinguni kumegawanyika? Mbinguni kumegawanyika, mapasta wawili wanapigana. Hii ni nchi gani tunaenda? Tunafaa tujiulize Kenya inaenda wapi? Ukiangalia Ruto na Rigathi Gachagua wanapigana, Dorcas Gachagua na Rachel Ruto wanapigana. Sasa Kenya tunaenda wapi? Hii ni jambo la kushangaza na ni jambo linanishangaza sana mimi kama Heart of Lion. Maana mimi nashangaa ukiangalia mapasta, huyu ni pasta, huyu ni pasta, wanapigana wote. Hii kama mapasta wengine watajifunza nini? Hii Kenya yetu mahali imefika, mahali Kenya imefika, imekuwa ni Kenya ieleweki, imekuwa ni Kenya ambaye watu tumebaki ni kama tuko kwa giza. Kwa hivyo sisi tunasema hivi kama sauti moja ya Wakenya, na mimi leo nasimama hapa nikisema hivi, kama hawa wawili wote watoke basi, kama imebaki kama Ruto na Gachagua, kama ni kutoka basi, kama ni kutoka wote watoke basi, waende basi, kwa sababu wote waliingia pamoja, waliingia wote pamoja. Na ndio kwa maana ukiangalia Rachel Ruto ndio hiyo anapigana na Dorcas Ruto. Hiyo ni vita inaonyesha nini? Inaonyesha vichwa ambaye ni mabwana zao wameshakosana, mabibi sasa pia wamekosana, kumaanisha sasa Kenya imegawanyika, viongozi hawaeleweki. Mimi ile kitu mimi nasema ile kitu yenye iko, ukiangalia mimi hii kitu na sitasahau kusema na sitaacha kusema, hawa watu wawili wanapigana sahii. Sisi sahii tumefanya Rigathi Gachagua kuwa nyimbo katika midomo yetu. Ukiangalia Adani inaibiwa, sisi tuko tu tunaimba Gachagua asubuhi, Gachagua jioni. Hata bibi yako kwa kitanda unashindwa kumuita baby, unamuita Gachagua. Kwa sababu nini? Akili zetu wa Kenya zimebebwa na mambo ya Gachagua. Tumebebwa na Gachagua. Ukiamka asubuhi ni Gachagua, ukienda wapi ni Gachagua. Sasa hii tunafaa wa Kenya tuamke, macho zetu ziamke, tuangalie Kenya mahali inaenda, tuache kukua tuna wimbo moja, wimbo moja kuanza asubuhi January to January. Tutaishi na ajenda moja. Tunasema hivi wa Kenya, tafadhali, it is high time tuweze kuangalia nchi inaporwa. Gachagua na Ruto wanapigana na nchi inaporwa. Sisi tuko tu hapa, wanapigana, nchi inaporwa. Muna nyinyi, wacha niwaambie Wakenya, Wakenya ni watu wa kusahau haraka sana. Ndiposa hawa viongozi wametuzoea. Wakiona kitu fulani imetokea, wanaamusha ingine kufunika ingine. Unaona, ukiangalia ndugu zetu na dada zetu ndio hawa walipatikana kwa magunia. Hiyo kesi hatujaisikia. Ukiangalia Adani ndio wameiba airport. Tumeona Adani mpaka walikuwa na kashfa ya 40 billion. Hatujaambiwa hiyo maneno ilienda aje. Tumeona watoto wetu wamekufa hapa, tujaambiwa imeenda aje. Hii imebaki ajenda ni moja. Mimi nasema Wakenya tuamke, tuache kufunikwa. Tunafunikwa na hii na hii ingine, hii ingine inaletwa. Tunasema hivi Wakenya, tusipochunga sisi wenyewe tutakuja kulia, tutakuja kujutia. Tuache kufuata jambo moja, tufuate kila maneno. Asante.
Oh, nikimaliza.